Agrami Africa tunapata moyo pale ambapo tunapokuwa karibu na mamlaka ya udhibiti wa mbolea. Mfano mwaka jana Sabasaba hii tulibahatika kutembelewa na mwenyekiti wa bodi ya TFRA. Tukikutana na wenye mamlaka kama hawa wanatupa moyo na kuhakikisha na sisi tunaleta vitu ambavyo vina viwango stahiki kwa faida ya wakulima na kuheshimisha mamlaka. Tunasisitiza wakulima kufahamu afya ya udongo. Hiyo inakusaidia kujua virutubisho ambavyo vimo katika shamba lako. Kwa hiyo huna haja ya kutumia virutubisho ambavyo unavyo vya kutosha. Kwa hiyo utatumia virutubisho ambavyo vinavyokosekana katika shamba lako. Hiyo itakusaidia kupunguza gharama za uzalishaji.
Naitwa Salimu Msuya, ni mtaalamu wa kilimo katika kampuni ya Agrami Africa, kampuni inayojihusisha na uingizaji na usambazaji wa mbolea za vimiminika kwa ajili ya mazao yote tunayolima hapa nchini. Tumeweza kupokea wageni wa ndani na wageni wa nje. Wako wageni wa mataifa tofauti tofauti, lakini pia tumepata wageni kutoka taasisi tofauti tofauti ambao wametutembelea na kutaka kujua nini tunafanya na sisi kuwaelezea kwa kina yale ambayo tunafanya. Mmoja wa wageni ni pamoja na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TARI, amepita kwetu na tumeweza kuongea naye na yeye ametushauri. Hali kadhalika tumetembelewa na mjumbe wa bodi kutoka TFRA ambaye ametupa ushauri mbalimbali kuhusiana na namna ya kuzitangaza mbolea zetu na namna ya kuwahudumia wakulima, lakini pia na namna ya kushirikiana na hizi taasisi zote mbili ambazo nimezitaja katika kuleta ufanisi wa mbolea zetu, lakini na pia kuwahudumia wakulima kwa ufanisi zaidi.